Sheria LSK tawi la Busia kutoa makataa ya siku 21 kwa Jaji Mkuu Martha Koome kumhamisha Hakimu Mkuu wa Busia Edna Nyaloti. Mashirika ya kijamii kaunti hiyo yamelaani vikali hatua hiyo. Wakiongozwa na Mary Makoha, Francis Namuju na Maureen Ayodi, mashirika hayo yamesema kuwa Nyaloti amekuwa mstari wa mbele kupambana na ufisadi, dhulma za kijinsia dhidi ya watoto ambao wamewatuhumu baadhi ya mawakili kutumia visa hivyo kama maslahi binafsi na kukwamisha haki. Wameitaka LSK kuacha kuingilia uhuru wa mahakama Busia na wametoa wito kwa Jaji Mkuu na Rais wa LSK kuwachunguza baadhi ya mawakili wanaodaiwa kutohitimu ipasavyo.
Kulingana na statement ambayo tuliona mawakili wachache wametoa kwa press, tunaanza kuwatia shauku na tunaomba hivi: President wa LSK Madam Faith Adhiambo, kuja, unaweza wasummon, unaweza kuja we mwenyewe pia ufanye uchunguzi kwa vyeti za hawa mawakili hawa, tujue kama kweli kabisa walihitimu ama walipitia mlango ya nyuma.
Kuona hawa mawakili ambao huwa wanatumika vibaya na kutaka uamuzi ambao inapendekeza upande wao, ambao sasa inanyima mwananchi wa kawaida haki yake. So tunataka haki iweze kudumu.
The recent public attacks by a segment of Busia legal fraternity targeting Chief Magistrate Honorable Edna Nyaloti are deeply troubling. Ma magistrates wote wa mahakama wanafanya kazi nzuri sana, ndio sababu unaona ya kwamba kesi nyingi zimeenda vizuri, kesi nyingi zinamalizwa kwa wakati, hasa kesi za ubakaji na kesi za kunyang'anya wajane mashamba zinaenda vizuri.
Na wakati